Naitwa Monica Odato, goalkeeper Fountain Gate Princess kutokea Kenya. Ligi ya Tanzania, let me say kuna competition iko very high. Alafu let me say they are paying very well kulipa. Like kuna watu wameinvest in women football than Kenya. Kwa sababu Kenya, yani ligi ya wanaume imepewa kipaumbele ukilinganisha na ya kike, lakini huku at least wana favor pia wanawake na wa kiume wote. So at least wanalipa, yani at least kuna hela.
Kwa nini unadhani kuna hali inakuwa hivyo? Kenya hawa invest sana kwenye soka la wanawake.
Let me say, sijui nasema, yani hatujapata sponsorship like, alafu pia na ile yani wale watu ambao wataanza kuibua, yani wale wenye watakuwa na concern ya kuongelea women football. Maana most of them wakiinuka, yani wanakuwa hawapati support, wanaacha, wakiinuka hawapati support, wanaacha. So hiyo tu support ya kuwa support hamna.
Ligi ya Tanzania imeisha, tunaelekea kwenye ligi ijayo ya next season. Matarajio yako wewe ni yapi yani
Matarajio ya ligi msimu ujao ama?
Ya maisha yako katika soka hili?
Let me say msimu umefika mwisho. I don't know if nitaendelea kuwa kwa Tanzanian League. Yani ni mipango ya Mungu, maana ofa inaweza kutokea anytime anywhere. That is my prayer. Ofa ikitokea outside Tanzania nitaenda, but still nisipopata offer I think I'll still play Tanzanian League.
Utaendelea kucheza kwa Kenya?
Nitakuwa Tanzania.
Kwa nini umeipenda Tanzania?
Hivyo tu nilivyosema, at least kuna do, kuna hela compared kwetu. Because kwetu kuna tu teams kadhaa mbili tatu zenye zinalipa, but others hawalipi.
Na una ushauri gani labda kwa ligi ijayo? Labda unadhani kuna mabadiliko yanahitajika, changes?
Mabadiliko nilivyo tu sema like hiyo tu hivyo, yani hiyo waliweka kwa ligi kuu ya wanaume, yani waamuzi walikuwa wanafuatiliwa sana. Ukiona hizo favors ambazo walikuwa na favor hazijakuwa, but sisi wanawake yani at least waeke wa broadcast mechi zetu ziwe live zote. Unajua mechi ikiwa live mwezi mkanyanyaswa, at least ziwe live itakuwa better. Yeah. At least itatupea, yani at least itatupea wengine kupata chances kutoka nje, maana zikiwa live zinarushwa mtandaoni, watu wengi wanaona, wanakufuatilia, wanaona huyu mtu anacheza vipi. At least mwisho wa siku unapata timu nje, unaenda unaachia wengine chance, kwa sababu kuna wachezaji wengi wanatoka chini ambao wanatarajia wao pia wacheze ligi ya humu humu. Sasa sisi wengine tusipotoka, au wengine hawatapata sehemu ya kucheza, so it's better wa broadcast mechi at least ziwe live, ndo watu wapate chances za kwenda, watoto wengine pia wakue kisoka.
Maisha ya Tanzania na maisha ya Kenya unayalinganishaje?
Maisha ya Kenya is very expensive compared to Tanzanian life. Tanzanian life is a bit so expensive sana according to us. Uchumi upo juu wa Kenya kushinda huku. That is the difference.
Tunataka tu kucheza away from home. Yeah.
Kuna siri gani hapo?
Hakuna siri kubwa, cheza tu mpira, hamna kikubwa.
Unaizungumziaje ligi ya Tanzania?
Ligi ya Tanzania sio mbaya, but itakuwa vizuri zaidi ikipata wadhamini
Kwa vipi wadhamini?
Ya kusupport. Unajua ligi, mkishinda ligi there's nothing like we only compete for the cup. So we want more. Wanaume wana compete for a lot of there's amount, kuna pesa, kuna cups, kuna individual awards inakuja na something on it. So if ikihappen hivyo kwa women football pia itakuwa better na italeta more competition na more opportunities.
Wakenya wanakuangalia kwa jicho gani unaporudi nyumbani kuwasalimia?
Wananiangalia kama Msimbazi.
Kwani hali ya Msimbazi Kenya ikoje?
Simba Yanga ni timu kubwa kubwa na kila wachezaji wote wanataka kucheza hizo timu kubwa. Yeah.
Kuliko Gor Mahia, kuliko Abaluhya?
Ni same na Gor Mahia na FC. Kila mchezaji anataka kucheza Gor Mahia FC na FC.
Kwa hiyo nataka kuniambia Wakenya wengi wanapenda sana kucheza ligi ya Tanzania.
Wakenya wengi. Na ni maslahi. Maslahi ya Tanzania iko a bit better compared na Kenya.
Kwa nini?
Si ndio hivyo tu?
When you back, unaporudi Kenya, wale fans wanakuambia nini na wale players wengine ambao umewahi kucheza wote?
Wananiambia tuendelee kupambana, tunafanya vizuri.
Unadhani wanakuangalia kwa makini zaidi?
Of course. Ukishatoka nyumbani you are an icon. So kila mtu anakuangalia in a different way.
Nini matarajio yako sasa ya soka?
Matarajio yangu probably kucheza outside Africa. Yeah.
Na ni msimu wa tatu uko Simba. Unadhani kwa nini macho mengi hawakuweza kukuangalia wewe wakaweza kukusajili?
Yapo, lakini ndio hivyo, mambo tu inakuwa zinaingiliana.
Kama mambo gani?
Mambo tu za mkataba.
Kwa majina naitwa Michael Mfaume, kocha Fountain Gate Princess. Malengo yetu sisi ni kuhakikisha tunawapa fursa wachezaji wa kizao. Hasa panapohitajika mchezaji wa kigeni tutatoa hiyo fursa, lakini malengo yetu sisi kama Fountain Gate tuna hayo academy na tuna watoto tunawakuza pale. Tunaona ni wakati sahihi na wao kuwaongeza katika timu kuweza kuzalisha wachezaji bora zaidi kuliko hao wachezaji ambao tunawatafuta huko nje. Tunao wachezaji bora sana hapa Tanzania ambao ni wazao. Kwa sisi ambacho tunakifanya ni kuendelea kuwekeza nguvu, kuendelea kutrain, kuendelea kuweka nguvu katika vijana wetu. Tunaamini watakuja kuisaidia hii club tukiwa na wachezaji wazao na tutafanikiwa.
Lakini kuna raia wa Kenya wachezaji hapa tunawaona. Kwa nini mliwafuata wale ili hali kuna wachezaji wazawa hapa?
Umesema vyema sana, tuna raia ni ukizungumzia Fountain Gate Princess inawezekana ndio timu yenye wachezaji wachache wa kigeni. Tuna wachezaji wawili wa Kikenya ambao wao kwa nini wapo kwenye timu yetu? Mikataba yao ilikuwa bado haijamalizika na tumeona wana impact kubwa mpaka sasa tuko nao upande wa goalkeeping na upande wa defense mmoja tuko nao hapa. Na kwa nini tumeamua kuwa nao? Kwa sababu tumeona wana impact kwenye timu yetu, wanatusaidia. Hatusemi kwamba hatutasajili wachezaji wa kigeni. Tutasajili mchezaji wa kigeni kama mchezaji atakuwa tumeona tuna uhitaji wa ziada, tunahitaji quality kubwa zaidi ya tulionayo katika position maalum, na sio tu kwenda kuchukua akati tunao ambao wengine wanaweza wakafanya hiyo kazi. Kwa tukiona tuna uhitaji mchezaji wa kigeni kwa ajili ya kufanya kazi maalum, uwezo yani amezidi kuliko watu tulionao, tuna uwezo wa kufanya hivyo. Lakini nini ambacho tunakifanya ni kuwekeza katika vijana wetu ambao tunaamini pia wakiwezeshwa wanao uwezo wa kufanya vizuri. Kwa sisi hayo ndio malengo yetu makubwa.
Karibu Asmorin Garden kwa huduma za ukumbi wa kisasa wa sherehe mbalimbali, vikao na matukio yoyote yanayofiti katika ukumbi huu wa aina yake. Huduma ya camping yenye experience isiyo ya kawaida. Wow. Ukumbi wetu unaambatana na huduma nyinginezo nyingi ikiwemo mapambo, chakula, muziki, live streaming na ofa nyingine kibao. Karibu Asmorin Garden celebrates life's harmony in style.
Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628 008 008. Asmorin Hoteli, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana.